Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imekutana jijini Dar es Salaam kukamilisha kiporo cha uteuzi wa wagombea wa ubunge katika majimbo 11 yaliyobainika kukabiliwa na dosari mbalimbali. Katibu wa Itikadi na Uenezi Nape Nnauye amewaambia waandishi wa habari katika ofisi ndogo za makao makuu ya CCM jijini Dar es Salaam kuwa hadi jioni ya leo majimbo 9 kati ya 11 yalikuwa yameshatolewa uamuzi. Taarifa ya Samuel Mwalongo inasomwa hapa studio.
Siku chache baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kufuta na kuahirisha uteuzi wa wagombea katika kura za maoni kwenye majimbo 11 nchini, Kamati Kuu ya CCM imekutana jijini Dar es Salaam na kupitia upya majina ya wagombea katika majimbo hayo kama ilivyowekwa wazi na Katibu wa Itikadi na Uenezi Nape Nnauye.
Itakumbukwa kwamba majimbo 11 yaliwekwa akiba kwa maana ya kwamba uamuzi wake haukufikiwa juu kwenye kikao cha halmashauri kuu, lakini halmashauri kuu ilikasimu madaraka yake kwa kamati kuu, na hivyo kamati kuu imefanya uamuzi kwa jimbo la Ukonga imemteua ndugu Jerry Silaa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa jimbo la Njombe Kusini kamati kuu imemteua ndugu Edward Mwalongo. Jimbo la Kilolo ndugu Evans Venance Mwamoto. Jimbo la Busega ndugu Rafael Chegeni. Jimbo la Namtumbo ndugu Edwin Ngonyani. Jimbo la Rufiji ndugu Mohamed Mchengerwa. Jimbo la Makete ndugu Norman Sigala. Jimbo la Mbinga Vijijini ndugu Martin Msuha, na jimbo la Chilonwa mkoani Dodoma ndugu Joel Makanyanga Mwaka. Hawa ndio ambao majimbo 9 kati ya 11 ambayo mjadala wake umeisha na uteuzi umefanyika.
Nini msimamo wa CCM kwa wanachama wake wanaotishia kukihama chama hicho?
Chama hicho hakiwezi kufanya kazi kwa mashinikizo. Na hili nilizungumza hata tokea wakati wa kutafuta mgombea urais, kama mnakumbuka. Tulisema hatuwezi kufanya kazi kwa mashinikizo, tutafanya kazi kwa kufuata taratibu. Ndio uimara wa chama chetu na tunadhani ndio heshima ya chama chetu. Kwa hiyo wanaodhani wanaweza kushinikiza kwa vitisho kwamba wasipoteuliwa watapigia kura upande wa pili, chama hichi hakiwezi kufanya kazi kwa vitisho. Wako ambao tuliwanyima uteuzi wakaondoka. Kama kuna wengine wanataka kuwafuata wawafuate. Haiwezekani chama hichi kikafanya kazi kwa vitisho na mashinikizo. Tunazo taratibu, tutahakikisha tunatenda haki. Sasa ubinadamu wa mtu na uroho wake mwenyewe wa kutoamua kuridhika na haki, kwa sababu mmegombea watu 10, lazima kwa vyovyote vile apatikane mtu mmoja.
Hadi jioni hii mjadala wa majimbo mawili ya Singida Mashariki la mkoani Singida na Kiteto mkoani Manyara yalikuwa hayajapatiwa ufumbuzi. Grace Kingalame, TBC.